Na Mungu huwa hapendi hiyo kujipenda tu mwenyewe.
He wants to bless you,
Anataka kubariki
as he said to our father Abraham,
kama vile alisema kwa baba yetu Abrahamu,
so that you become a blessing to someone else.
ndiposa ukaweze kuwa baraka kwa wengine.
So if it ends with you,
Kwa hivyo ikiisha na wewe sio ya Mungu.
it is not of God. Praise God.
Bwana asifiwe.
So I want to read the scriptures in the book of 1 Kings chapter number 19.
Nataka tukaweze kusoma neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Wafalme
And I want chapter number 19.
sura ya 19,
And I want us to talk about life.
na nataka tukaweze kuongea kuhusu maisha.
I know some of us haven't lived too many years.
Najua wengine hawajaishi miaka mingi,
But I know in the few years you have lived,
lakini ile miaka tumeishi
you have experienced life
unaweza kuongea kuhusu maisha.
in your own way, in your own dimension.
Umepitia katika maisha yako kwa njia yako.
David said,
Daudi akasema,
I was young, but now I am old.
nilikuwa mdogo ama mchanga, lakini sasa nimezeeka.
It's very difficult for you to find someone confessing, I am old.
Ni ngumu sana kupata mtu anasema yeye ni mzee.
As a matter of fact,
Kusema ukweli,
we celebrate birthdays when we are in our 20s.
huwa tulisherehekea siku zetu za kuzaliwa tukiwa katika miaka ya 20.
Everybody is excited that they are 20. They have clocked 20.
Kila mtu akifurahia ya kwamba ameweza kufika 20.
They celebrate up to around 28.
Wanasherehekea hadi miaka 28 hapo,
From there, we don't hear kelele za shangwe. And some people stay 20 until Christ comes back.
na wengine wanakaa hapo 20 hadi Yesu arudi.
Did I tell you when I met with Bishop, I was very young?
Nilikuambia nilipokutana na askofu nilikuwa mchanga sana.
I met with Bishop when I was 18 years old.
Nilikutana na askofu nilipokuwa miaka 18.
And he was a potential husband.
Na alikuwa mume ambaye alikuwa amejiweza.
I could tell I have the Holy Ghost.
Ningesema maana nilikuwa na Roho Mtakatifu.
He was 26.
Yeye alikuwa miaka 26 na mimi nilikuwa miaka 18.
I was 18. So I decided to tell him I am 22.
Na nikaamua kumwambia mimi niko na miaka 22.
So I stayed around there.
Na nikaamua nikae hapo.
I never left 22.
Si kutoka miaka 22.
Until after we are married, he asked me.
Hadi kama tumeoana ndipo aliweza kuniuliza.
He woke up from his sleep after I am married, that
Aliamka kwa usingizi wake baada ya kuona
I am forever 22.
ya kwamba niko pale sing'oki miaka 22.
But then now I was 22.
Lakini sasa nilikuwa 22.
So life,
Maisha,
I'm not telling you to do that. That was my own trick.
siwaambii mfanye hivyo, ile ilikuwa njia yangu.
Life has its own dimensions,
Maisha iko na njia zake,
has seasons,
iko pia na nyakati, iko pia na mapito.
has phases. It doesn't matter even if you're 5 years old
Haijalishi kama uko na miaka 5 ama 50,
or 50. There's a story you can tell.
uko na hadithi ya kwako.
So let us read the scriptures,
Wacha tukasome neno
and then I will share what the Lord has put in my heart to tell the church.
na kisha tutaweza kuongea kile Mungu amenituma nikaweza kuambia kanisa.
And I know that you will be encouraged.
Na ninajua utaweza kujengwa moyo.
And Ahab told Jezebel all that Elijah had done, also how he had executed all the prophets with the sword. Then Jezebel sent a messenger to Elijah, saying, So let the gods do to me and more also, if I don't make your life as the life of one of them by tomorrow about this time. And when he saw that, he arose and ran for his life and went to Beersheba, which belongs to Judah, and left his servants there. But he himself went a day's journey into the wilderness and came and sat under a broom tree. And he prayed that he might die and said, It is enough. Now, God, take my life, for I am no better than my fathers. Then as he lay and slept under a broom tree, suddenly an angel touched him and said to him, Arise and eat. And he looked, and there by his head was a cake baked on coals and a jar of water. So he ate and drank and lay down again. And the angel of the Lord came back the second time and touched him and said, "Arise and eat, because the journey is too great for you." Praise God. Just follow me.
Bwana asifiwe.
Don't mind. Just follow me. Interpret as I interpret the scriptures. Amen. We are talking about a man of God. We would say among the greatest men that appear in the Bible, Elijah is a man to admire.
Tunaongea kuhusu mwanaume mmoja katika wanaume wote ambao wameonekana katika Biblia. Elijah alikuwa mwanaume wa kipekee.
Most of the prophets we read in the Bible are prophets who are prophesying things that sometimes you read and you do not understand.
Wengi manabii wale waliokuwa mahali pale walikuwa ni wale walikuwa wanatoa unabii ya vitu ambazo ungeweza kuelewa.
And most of the time they were saying, "Woe unto you.
Na wengi walikuwa wanasema vita kwako.
Woe unto you, Sidon. Woe unto you, Amorites. Woe unto you, Gilgal. Woe unto you." They never seem to have a good message for the people of God.
Hawakuonekana kuwa na ujumbe mzuri kwa watu wa Mungu.
But Elijah and Elisha were some of the prophets whom we see a lot of the presence of God walking with them and the manifestation of the power of God with them.
Lakini Elijah na Elisha ni manabii ambao tunaona nguvu za Mungu zikitembea na wao na kujidhihirisha katika maisha yao.
This man we are reading about today had seen God in all his facets.
Huyu nabii ambaye tunaongea kuhusu leo alikuwa ameona Mungu kwa njia tofauti.
This is a man who had seen the dead rise.
Huyu ni mtu ambaye aliyekuwa ameona wafu wakifufuka.
This is a man who had helped a widow multiply some oil.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa amesaidia mjane na akaweza kuongeza mafuta yake.
This is a man who called fire from heaven.
Huyu ni mtu ambaye aliita moto kutoka mbinguni.
I don't know why. I think he had some issues with himself because Ahaz was just sending some people to come and inquire something, but it didn't go well with Elijah. Elijah, the first company of 50, Elijah said, they said, "Man of God, we've been sent to you by Ahaz." They didn't even finish what they wanted. If I be a man of God, let fire come down. That is why the anointing doesn't land on everybody, because some people are dangerous.
Tunaona
God knows. God tests hearts. Some people will be anointed and all they can do is curse. They never bless.
ndio maana upako wa Mungu huanguki tu kwa kila mtu, maana Mungu anajua watu wengine huenda wakadhuru wengine wanapopokea.
Because the anointing is dangerous.
Maana upako huo ni hatari.
You can either bless or curse.
Unaweza laani ama ukaweze kubariki.
He said the first 50 company of the captains who were sent, he killed them for no reason. They were innocent.
Tunaona wale mateka wa kwanza 50 waliweza kuuawa na hawakuwa na jambo lolote lililosababisha hilo.
So Ahaz sent another company. He killed them, 100 people in one day.
Ahabu akatuma wengine pia akaweza kuuawa kwa siku moja.
Then the other company of 50 who came, they came kneeling, begging. Bore, if they never begged, that day they would have died 150.
Na kisha hiyo kampuni wakakuja tena sasa wakiomba msamaha ya kwamba kama wangeomba wangeweza kuuawa hata 150.
But can you imagine a man of God calling heaven fire from heaven?
Unafikiria mtu wa Mungu akiweza kuitisha moto kutoka mbinguni?
That was an anointed man.
Huyo alikuwa wa kipekee ambaye ameteuliwa.
This is a man of God who sees the children of Israel worshiping the Baal gods, and because of anger and the passion for God, he stands there and he says, before God whom I stand, there's not going to be rain for 3 good years. And he settles it like that in heaven and on earth by a word.
Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye aliona wana Israeli wanaabudu miungu ambayo haifai, na wakasema kwa miaka 3 hakutakuwa na mvua, na ikakuwa hivyo.
Some of you, to move an idea in the spirit realm, you have to pray 90 days of prayer and fasting. This man just stood. He just looked at how Israel was, stood before them and tell them, before God whom I stand, no rain for 3 years.
Wengine kusukuma hata lile wazo liko katika hima ya kiroho inachukua siku nyingi sana, lakini huyu mtu alinena neno tu na kusema kwa miaka 3 hakutakuwa mvua, na ikakuwa hivyo.
He just created drought.
Akaanza kuleta tu kiangazi hivyo tu.
Just like that. Then he comes and says, I hear an abundance of rain. Ahab ran and it rains.
Na anakuja anasema nasikia kukija mvua, na kisha mvua inakuja kama vile alisema.
This is a man where we are reading right now is being fed by ravens.
Huyu ni mtu ambaye tunasoma ambaye analishwa na ndege wale ambao wanaitwa kunguru.
If that is not supernatural, I don't know what supernatural is.
Hatujui ni nini hicho ambacho ni kitu ambacho si cha kawaida.
I say, if that is not supernatural,
Hicho sio kitu cha kawaida.
I don't know what supernatural is.
Sijui
This man walked with God.
huyu mtu aliweza kutembea na Mungu.
And we're just from chapter number 18.
Na tukiangalia katika sura ya 18,
He's confronting the worship of Baal gods.
anaweza kukataa hiyo kuabudu wa miungu ambao hawafai,
And he calls them upon Mount Carmel.
na anawaita kule kwa mlima wa Karmel,
And he tells them, sacrifice for your gods.
na anawaambia wakaweza kutoa dhabihu kwa miungu yao.
And they cry and sacrifice, and their God, he said, the God who answers by fire, that is God. Because Elijah had tested that God really answered by fire. Remember the story, he killed people? So he knew now, hapa Mungu atajidhihirisha vizuri kwa sababu hapa ninamtetea. So he said, the God who answers by fire, that is the God we're going to worship. So he calls them at Mount Carmel and said them, sacrifice to your gods.
Na akawaita pale katika huo mlima na akasema toeni dhabihu kwa miungu yenu, maana alijua Mungu ambaye anajibu kwa moto ndiye Mungu.
And so they sacrificed, the Bible says, from morning to evening.
Na wakaweza kutoa dhabihu yao kutoka asubuhi hadi jioni,
And their God didn't answer.
na Mungu wao hawakuweza kujibu.
And Elijah is even mocking them and tell them, cry harder, maybe he went on a safari.
Na akaweza kuwaambia endeleeni kwa bidii, labda Mungu wenu alienda safari.
Saying, pray harder, maybe he's asleep.
Ombeni kwa nguvu, maana labda amelala.
He's mocking them because he knows their God do not answer.
Anawakejeli maana anajua Mungu wao huwa ajibu.
Then when they are tired and they are done, Elijah comes and builds an altar.
Na wanapokuwa wamechoka, Elijah anakuja na anatengeneza madhabahu,
And he pours a lot of water upon that altar.
na akamwaga maji mahali pale,
And he puts the bullocks on it.
na akaweza kuweka kondoo,
And the God answered by fire.
na Mungu akaweza kujibu kwa moto.
And when they saw that,
Na walipoona hivyo
before they ran away, Elijah commanded that all the Baal worshippers be killed, plus their prophets.
na wakaona hayo, na kabla waweze kukimbia, Elijah akaamrisha kwamba watu wale wote walikuwa wanaabudu miungu haifai wakaweze kuuawa.
And then he announces, I hear an abundance of rain.
Na kisha akaweza kutangaza ya kwamba ninahisi na nasikia mvua kubwa.
He sends the servant
Akatuma mtumishi
to go and check if the clouds are forming,
akaweze kuenda kuangalia kama mawingu yanajitengeneza, na wanapata hakuna hata moja.
and they don't find nothing. He comes back 7 times, says, 6 times he said, the clouds are clear.
Kwa mara sita waliweza kusema hakuna kitu.
But the 7th time I see a cloud like the hand of man.
Na mara ya saba wakaweza kusema tunaona wingu kidogo kama mkono wa binadamu.
And Elijah said to Ahab, run
Na Elijah akasema kwa Ahab aweze kukimbia
before the rain catches up with you.
kabla mvua ikaweze kumfikia.
That is chapter number 18.
Hiyo ni sura ya 18.
Victory upon victory.
Ushindi juu ya ushindi.
We come to chapter number 19.
Tunafika sura ya 19.
Just a flip the other, just one chapter from 18, then we come to 19.
Ni kama tu sura ambayo inafuatilia.
I don't think it had taken long.
Sidhani wamechukua muda mrefu.
When you read the scriptures, you realize it must have been the following day.
Ukisoma Biblia unaona ni kama ilikuwa kama siku inayofuata.
Because the Bible begins to say that Ahab tells Jezebel what Elijah did yesterday. I believe, I'm paraphrasing.
Maana Biblia inatuambia Ahab akaambia Jezebel kile ambacho Elijah alifanya siku ambayo ilipita.
Wale mabwana waoga wanaendanga kustaki boss kwa bibi, style up. Praise God.
Bwana asifiwe.
Najua kuna mabwana waoga wanaenda kuambia bibi mambo ndio bibi awatetee, awakonfrontie, awapiganie vita kwa jirani. Those kind, eh? So Ahab begins to tell Jezebel
Ahab akaanza kuambia mke wake Jezebeli
what Elijah did.
kile ambacho Elijah alifanya.
And Jezebel knows how to fight for Ahab.
Na Jezebel alijua jinsi ya kupigania mume wake.
Woe unto you if you are a man and a woman fights for you.
Vita kwako kama we ni mwanaume na bibi yako ndiye huwa anakupigania kwa sababu zozote.
For whatever reason. You should man up.
Unafaa kupata huo ujasiri kama mwanaume, maana sisi wanawake tunaongozwa na hisia.
Because women, we are emotional. Never forget that.
Usiwahi sahau hilo.
And we can mess up things that were supposed to be good.
Na tunaweza haribu mambo ambayo yalikuwa yawe mazuri.
So when Jezebel has had this story,
Jezebeli aliposikia haya
he reacts. She reacts, sorry.
akaweza kuchukulia hatua.
No, I want to let the church know something.
Nataka kanisa ikaweze kuelewa kitu
That life is a journey.
ya kwamba maisha ni safari.
I want you to understand that.
Nataka uelewe hivyo,
Because I want to help you.
maana nataka kusaidia.
I know we became born again,
Najua tuliweza kuokoka
and we sometimes do not want to live up to the reality of life.
na mara mingi hatutaki kuishi kwa maisha jinsi ambavyo iko.
And I know salvation has a way of cushioning us.
Maana wokovu kuna vile inaweza kutuunganisha
Cushioning us. In a way, even when there are difficult times, it is not really hitting us hard.
ya kwamba hata kukiwa wakati mgumu haitufikii.
But again, we must be careful not to walk away from the realities of life.
Lakini lazima tukue makini tusiweze kuondoka kwa ile ukweli wa maisha.
Because I find many believers are frustrated
Maana napata wengi waumini wengi wakiwa wameudhika.
because they were expecting that after they become born again,
Maana walitarajia ya kwamba wakiokoka
life is going to be smooth all the way.
maisha yatakuwa nywe.
When I was not born again, there was a cigarette that I was called Embassy. Don't ask me how I knew it, but I knew it.
Wakati ambao sikuwa nimeokoka, kuna sigara ambayo ilikuwa inaitwa Embassy.
I told you I came from far.
Niliwaambia nilitoka mbali.
Oh, no, let me say I came from furthermore. Not far. Praise God.
Bwana asifiwe.
And it was written there, smooth all the way. And you know it is a lie because it is tobacco. It can't be smooth all the way.
Ilikuwa imeandikwa hapo maisha ni nywe hadi mwisho.
Yes, kama nyororoka. Yes, all the way. So many believers have adopted that kind of an ideology in life.
Watu Wakristo wengi wameweza kuamini hayo katika maisha yao.
Listen, let's go back downwards. Listen to what the angel says. 8, because the journey you are about to take is great. Some other version says, eat because the journey you are about to take is far. Some other versions say, eat because the journey you are about to take is long. So life journey is a long journey. Life's journey is a far journey.
Tukiangalia kwa Biblia tunaambiwa ni sababu ile hatua ambayo unaenda kuchukua ni refu. Hii inatuonyesha ya kwamba maisha ni safari ambayo ni ndefu.
That is why you grew from a toddler to who you are today.
Ndio maana uliweza kukua kutoka kwa mtoto mchanga hadi
And you took up every milestone that a normal human being should take, and you're still growing, you're not stagnant, because there is a journey of growth from becoming a toddler to becoming a young adult, I mean a preteen, then a teenager, then a young adult, then an adult, then a midlife, not crisis, whatever, and then going, going, going.
na ndio maana uliweza katika kukua kwako uliweza kuchukua hatua kutoka huyo mtoto mchanga ukaweza kukua kwa kuwa vijana na ukafika mahali ambapo uko na bado unaendelea kukua.
You got to school, you did not get to school from class 8. You started from, what do we call it? Baby class, play group. Then you started moving step by step by step. You started a journey of growing in your academics.
Ukaenda shule, haukuweza kuanzia kule darasa la 8, uliweza kuanzia pale chini chekechea, ndiposa ukaendelea kukua katika kimasomo.
And some of you are still growing academically.
Na bado tunakuwa katika kimasomo.
That is why when your child finishes, does KCSE, you don't tell them you have finished school. It is a lie. Amemaliza shule, finishes K, does K, sits for KCSE. You say mtoto amemaliza shule, and you put it in them, amemaliza shule. Ajamaliza, unawezaje maliza shule ukiwa class 8? How is that possible?
Unawezaje maliza shule ukiwa form 4? How is it possible? Right now, the generation we are living in, we should encourage our children to read, read, read more and continue learning. Hajamaliza, praise God. Don't begin to pat them, hey boy, mama, umemaliza shule. They have not finished yet. Are you listening to me? Because even school life is a journey. We go as far as the Lord wants us to go. If your blessing is attached to academia, just go, go, go. There is no limit.
Hata safari ya kusoma pia ni hatua na aishi. Kwa hivyo kama umepata hiyo neema ya kusoma, soma na usifike mwisho.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Whether it is a marriage, it is a journey.
Kama ni ndoa pia ni safari.
Amen. Gen Z, I said marriage is a journey.
Gen Z mmeambiwa kwamba ndoa ni safari.
Nobody's going to hand over to you someone who is fully grown.
Hakuna mtu utaweza kukupa mtu ambaye ameshakomaa.
As a matter of fact, let me say this with all confidence. If you are a girl and you are young and you want to get married, you got to brave yourself up to take care of the children and take care of your husband.
Kusema ukweli, kama wewe ni msichana unataka kuoleka, lazima uweze kupata huo ujasiri wa kulea watoto na pia kulea mume wako.
Let me put it in a way that might not look pleasing. If you're a girl, you must brave yourself up to raise your husband together with your children.
Kama wewe ni msichana, lazima ujipe huo ujasiri wa kulea mume wako na pia watoto.
You will see me one day. That statement will make sense someday.
Utaniona siku moja.
It will not make sense now.
Ujumbe huo utaweza kuleta maana siku nyingine ambayo inakuja.
Listen to me.
Nisikize.
You cannot get a man who is fully grown,
Huwezi pata mwanaume ambaye amekuwa amekomaa kabisa, hata msichana ambaye amekomaa kabisa.
or even a girl who is fully grown. The day you get married, you have started a journey.
Wakati ambao unaoana, umeanza safari,
And this journey is going to be great
na hii safari itakuwa kuu na inaenda mbali na ni refu.
and far and long. I know I'm not going to get amen today, but by the time I'm finishing, you'll be encouraged.
Najua sitapata amina, lakini ninapoenda kumaliza utaweza kutiwa moyo.
And the fact that you're born again does not mean that you're going to be exempted on life's journey.
Na hata kama umeokoka haimaanishi ya kwamba wewe utaweza kuondolewa katika huo mchakato wa maisha.
If you are a girl and you think that when you get married, your husband has been chasing you, your fiancé has been chasing you. Hey, where are you? Can we go for tea? Hey, sugar, darling, can we go for coffee? Friday, where are you? Can we go to Java? Where are you? When you get married, you wonder, what did Java close? You wonder, did CJ close?
Kama wewe ni msichana na umekuwa katika saa zote unapigiwa simu.
Did hotel business close? You wonder. All the outings you are being taken, you wonder what happened. But money is still there, but you just wonder what happened. Let me tell you, because men are project-minded. Yes. When Adam was created, the first thing he saw was what? He was given the Garden of Eden and animals. He was told, he was given a mandate. He was told, take care, tend, take care of the garden. So when Adam realized that he's a man and heard the voice of God, God gave him a project.
Adamu alipoumbwa aliambiwa nini? Aliambiwa akuze wanyama na angalie hiyo shamba. Kwa hivyo inaonyesha wanaume pia wako na hiyo ya kuona projects.
God gave him a project. That is why every man
Ndio.
is more interested with his work.
Ndiposa kila mwanaume anashughulika sana juu ya kazi yake.
Follow me closely. Follow me closely, because I know we are raising young people here.
Nifuate vizuri.
He's interested with work.
Anashughulika sana na kazi yake,
Are you listening to me? Because what he was handed over is work, job.
maana kile aliweza kupewa na Mungu ni kazi.
And when Eve came, when she's created and she's formed, and they meet with Adam, the first thing Eve was introduced to was marriage.
Na hivyo alipokutana na Adamu, kitu cha kwanza kupewa ilikuwa ndoa.
That is why by the time you see a woman walking out of marriage,
Ndiposa unapoona mwanamke anatoka kwenye ndoa,
either a devil is involved
labda shetani yuko ndani ama amejaribu sana.
or she has really, really tried. But women are inclined to embracing marriage to death.
Lakini wanawake wanakuwa wameshikilia ndoa kabisa hadi kifo.
So this man has been chasing you,
Huyu mwanaume amekuwa akikukimbiza
realizing how beautiful you are.
akiona vile wewe ni mrembo.
He knows your teeth, your nose, your ear, the shape of your ears. He is commenting about everything, even your nails and your neck, everything.
Anajua sehemu nyingi zako za mwili na anaongea kuzihusu kwa uzuri.
Then when he marries you,
Kisha akikuoa,
projects ended.
kazi inafika hapo.
Project accomplished.
Kazi yake inakamilika.
Good. Yes, that is the truth. Let me tell you, by the time I wasn't to preach about marriage anyway, let me just say it. By the time a normal man marries a woman,
Wacha kusema ukweli,
siongei kuhusu wale wanaume ambao wanazurura. I'm talking about a normal man marries a woman. One of the things I've realized in my time of pastoral ministry that gives men headache a lot is who to marry. They don't just jump into a woman. Who to marry is something a man really considers in a headache. So the day he conquers you, project accomplished.
kitu ambacho mwanaume hufikiria sana.
Yes. Praise God. So listen to me. So now that you are in his house, it's not that he has forgotten you. No, he wants to sustain this project. Isitoroke na isianguke. So he focuses on his first assignment, to make sure there is food, make sure rent is paid, make sure you are living well, make sure he's the head and he's responsible.
Kwa hivyo anazingatia yale majukumu yale ambayo anayafaa kuyabeba kama mwanaume.
So if you're here demanding attention like the one you were being given before, you are lost.
Na kama wewe unafuatilia akaweze kukushughulikia vile alikuwa kabla, umepotea.
Yes, very lost. You are very lost. Before marriage, you love with feelings. After marriage, you love with knowledge, head.
Kabla ya ndoa unaweza kupenda kwa hisia, baadaye unapenda kwa kutumia akili yako.
Ndio unaona simu yake inalia, na unaona inalia, unaona ni Brian, Brian, unasikia shwa feelings. Saa hii ukishaolewa uanze kuona Brian unasema haya. No feeling. Yes, that is the truth.
Huo ni ukweli.
You're looking at me as if I don't know what I'm saying. You will remember me. So that you don't come to the office to tell me, I used to have feelings for him. You'd call me and I would feel I'm on fire. My body is hot. I'm feeling like I will scream. But now he calls me, I feel flat. That feeling flat means you are now no more. Umeland. Umetoka cloud 9. Umeland. Sasa let us start the journey of marriage. Let us start life. Umeland sasa. Mlikuwa unapelekwa cloud 9 na mafeeling. Sasa shuka tuanze ndoa. Yes. I want to tell you the truth.
Nataka kuambia ukweli,
But if I don't tell you that, you'll marry and then divorce and separate.
maana nisipoambia haya utaweza kuoleka kisha utoke kwa ndoa.
Because no marriage has ever been sustained by a feeling.
Maana hakuna ndoa ambayo iliweza kuwekwa juu ya hizo hisia.
It is knowledge.
Ni akili.
Are you listening to me?
Unanisikiza?
So even marriage is a journey.
Kwa hivyo hata ndoa ni safari.
Ndio hao watoto wameanza kuingia. Bwana naye sasa kinamuramba kwa sababu alienda kazini kushughulikia hii project. Mtoto amekuja. That's when the husbands begin to say ni kama anapenda mtoto kuniliko. Kwa sababu now when the woman gets the baby, hiyo ndio sasa project ya woman. So you have to know how to balance all this.
Lazima ujue vile utaweza kuweka mambo hayo sawa.
Life is a journey. Tell your neighbor, life is a journey.
Maisha ni safari.
Tell them even marriage, it is a journey.
Ndoa pia ni safari.
Don't tell me you're going to stay in honeymoon forever. Even the recommendation of the Bible for honeymoon is 1 year only. Do you know that? The Bible recommends honeymoon for 1 year.
Hata Biblia inakuambia ukaweze kufurahia hapo kwa mwaka mmoja.
Then after honeymoon of 1 year, sasa turudi mashinani.
Kwa ground. Sawa sawa. Yes, that's what the Bible recommends. So a career is a journey.
Hata kazi pia ni safari.
You start from somewhere.
Unaanzia mahali,
Don't expect to start up.
utarajii uanze juu.
The journey of life is growth.
Maisha pia ni
The journey of the kingdom is growth.
safari ya ufalme pia ni hatua.
The Bible says, and the kingdom of God is like a mustard seed.
Na akasema ufalme wa Mungu ni kama ile mbegu dogo ambayo iliwekwa,
The very smallest tiny seed.
ile mbegu dogo ambayo iliweza kuwekwa kwenye udongo.
The Bible says, and when it was put in the ground,
Maana iliweza kuwekwa chini
it grew to become a big tree.
na ikakuwa mti mkubwa.
That is how the journey of life is.
Hivyo ndivyo safari ya maisha iko.
In career, don't expect to start up.
Katika kazi usitarajie uanze juu.
In business, don't expect, usitoke shule umegraduate kuwa mwalimu jana unataka kuwa principal. Where? Where, young people, where? You've got to begin to create your own path of growing from something to somewhere or from someone to somebody. You have to create that path and create that space and that patience for yourself to grow.
Lazima ujipe hiyo nafasi ya kukua kutoka chini hadi ukaweze kuwa mtu wa maana.
Are you listening? So that you don't feel frustrated.
Ndiposa usije ukakwazika.
I know God is a God of miracles.
Najua ni Mungu wa miujiza.
But can I tell you
Niwaambie
that every miracle Jesus did in the Bible, he didn't repeat it twice?
ya kwamba kila muujiza ambayo Yesu alifanya katika Biblia hakurudia mara mbili.
Okay, let me put it in a better way that is going to be personal. Every person who experienced a miracle in their life, they didn't experience it twice.
Kila mtu ambaye aliweza kushuhudia huo ushuhuda hakupitia muujiza, hakupitia mara mbili.
I don't mean that Jesus can't do several miracles over your life.
Sisemi ya kwamba Yesu hawezi kufanya miujiza mingi katika maisha yako.
But I mean that you cannot live by miracles daily. You have to live life.
Lakini nasema huwezi kuishi katika miujiza kila siku, lazima uishi maisha yalivyo.
Even ministry is a journey.
Hata huduma pia ni safari.
Any ministry you hear that people started when they were 1,000, just wait, give it time. Just give it time. It will come collapsing until they start the husband and the wife and the house girl.
Hata huduma pia ni safari. Ile huduma unasikia watu walianza wakiwa 1000, ngojea tu, inafika mahali inashuka chini.
That's why I'm never scared.
Ndiposa mimi huwa siogopi.
Have you ever realized every church that comes in this city and gets a big name, everybody wants to go there? Have you ever realized that those churches do not do crusade? They poach from other churches. Have you ever realized that? They don't do crusades.
Umewahi jua ya kwamba kanisa ambalo linakuja likiwa kubwa, huwa hawafanyi mikutano ya crusade, lakini wanachukua watu kutoka makanisa mengine.
So everybody is running there. Ile inavuma sahi. Wakristo wamekuwa kama walevi. Ile pub imefunguliwa mpya ni gani? That's where they are going. That's why Wakristo wamekuwa kama walevi. Unajua walevi sio loyal. Walevi, they are not loyal. Don't be cheated. See, I've been to this Thika Road. I have seen when I go there. Mnaenda pub moja, mkipita mnapata pub imejaa hata mwezi pita, barabara wa block hadi highway. Then inavuma 6 months inafungwa. Inafunguliwa ingine pale, wanahamia huko. Wakristo wengine ni kama walevi, wako hivyo. So even those churches you see, people are running. Ask yourself, how can a church be started today and in a month there are 1,000? It is a scam.
Unaweza jiuliza, kanisa inaweza anziwa leo aje na watu wafike 1000?
It will come down. It will. It will come down. You'll tell me. That's why I'm not scared. Because true growth is when you go outside there, preach the gospel, get people born again, come disciple them, and make them follow Christ. That is true growth. That is lasting growth.
Kukua kuzuri ni wakati ambapo unatoka nje, unaweka makrusedi, unapata watu, unawaleta kanisani, kisha unawakuza wanakuwa watu wakuu.
And you must know that there's a difference between swelling and growing.
Na lazima ujue kuna tofauti kuhusu kufura na kukua.
Good. That's a good one. Kufura na kukua. Hata ukipata sahi nimeongeza, utajua mtu amefura. Ukimfinya hivi kidole inabaki, unajua huyu mtu amefura. Mtu amegrow, amegrow. Lakini mtu wa kufura ukimfinya hata kidole inabakingi, amefura. Na wacha nikuambie, ukipuliza balloon ifure, mahali itapasukia, piece moja itaenda ile kona, ingine ile kona, hata mtazipata, ziokoteki, aziokoteki because it was swollen. So you must As a believer, you must know there's a difference between swelling. Don't go with every wave that ni kama watu wote wanaenda ile kanisa. Let me tell you, anything that is called by the name of our Lord Jesus Christ must go through the processes of the kingdom. And the process of the kingdom is, the kingdom of God is like a mustard seed. That is the process.
Kama Mkristo unafaa kujua ya kwamba kuna tofauti ya kufura na kukua, na kwa hivyo lazima upitie mchakato wa kukua kutoka chini hadi juu.
So everything you undertake in life is a journey.
Kile chote ambacho unapitia ni katika maisha ni safari,
Everything. And you have to begin approaching life like that from now.
na lazima uanze kuangalia na kuwa na huo mtazamio wa maisha.
Miracles will happen here and there.
Miujiza itatendeka hapa na pale,
But you have to live the reality of life.
lakini lazima uishi ukweli wa maisha.
So in every journey, there are seasons.
Katika ila safari kuna nyakati.
We are just coming from a cold season.
Tunatoka tu nyakati za baridi.
At least tunaweza pata jua kidogo, si ndio? January, February, March, we had a lot of sun and heat and all that, isn't it?
Tukoka Januari hadi Machi tulikuwa na wakati wa jua na joto nyingi.
We have seasons of heavy rains and light rains.
Tuna majira ya wakati wa mvua mingi na ingine ndogo.
We have those who are in Europe have seasons where the nights are longer. Are they longer or shorter than the day? The day is longer, like around almost 14 hours or 15 hours. The nights are shorter. Those are seasons.
Wale ambao wako huko Europe wako na wakati ambao siku inakuwa refu na usiku unakuwa mfupi.
So even in the journey of life, we have seasons.
Kwa hivyo katika maisha yetu pia tuko na hata majira.
Sometimes there are seasons that are full of happiness and joy.
Kuna majira ya furaha,
Sometimes there are seasons full of sorrow
kuna majira mengine ni ya huzuni na kukasirika.
and sadness. Praise God.
Bwana asifiwe.
Sometimes we have birthdays.
Kuna wakati mwingine tunasherehekea kuzaliwa, saa zingine tunaenda kwa mazishi, na hiyo yote ni maisha.
Sometimes we have burials. That is life. Sometimes we have weddings. Sometimes we have separations.
Saa zingine kuna kuachana
Na kuoana. Mbona husemi kuoana?
na kuoana pia.
I had said kuoana.
Oh, sikusikia.
I don't know where you want to concentrate with separating. Sometimes there is growth.
Saa zingine kuna kukua
Sometimes there is stagnation.
na saa zingine kuna kukwama pale.
Have you ever felt you're growing in life?
Umewahi unakuwa katika maisha yako, unakuwa kuenda na maisha yako na Mungu na kifedha, unakuwa katika uhusiano wako, na saa zingine unasikia nika umekwama.
You're growing in your walk with the Lord. You're growing in your finances. You're growing in your relationships. And then sometimes you feel as if you're stuck. There's a stagnation in your life.
Umekwama.
That is life.
Hayo yote ni maisha.
Praise God. Life is not a highway.
Bwana asifiwe.
It's not a super highway.
Maisha sio tu,
Ati ugonge Thika Road uende 160. No. Praise God. And sometimes even when you use the super highway, don't you get traffic? And you're slowed down. Isn't it right? And you're slowed down, isn't it? So sometimes there are mountains, sometimes there are valleys.
saa zingine kuna milima, saa zingine kuna valley.
Sometimes the road is smooth, other times it is very rough and bumpy.
Saa zingine barabara imenyoka, saa zingine ni mbaya.
Kama ile kitu nilionyeshwa na Dafifi. Dabibi is a mission I just want Riga to go. Not anybody else. Yes.
Dabibi ni mahali ambapo nataka Riga na kaweze kuenda.
Me and Asige have agreed Riga must go to Dabibi. Yes, that journey was very bumpy and very rough for me.
Hiyo safari ilikuwa njia ambayo ilikuwa mbaya zaidi.
I know Bishop says I'm hardened.
Najua askofu huwa anasema mimi
But deep inside me,
lakini ndani yangu
I want soft life.
anataka maisha nyororo.
Yes. I know I'm hardened.
Najua mimi ni mgumu,
My upbringing hardened me. But deep down in me, deep down, kale kasichana kandani, I want it soft.
lakini ndani yangu kale kasichana kanataka maisha nyororo.
So the baby harassed me
Dabibi iliweza kunipitisha maisha magumu, maana ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya, na karibu tukaweze kuzama kule.
because it was very bumpy, rough, and we almost drowned. I don't know, unless the Lord says. India harassed me totally. India made me get depressed.
India pia iliweza kunipitisha maisha magumu,
Depressed, depressed. Yes. And I had a problem with my leg that lasted 12 months. The veins.
na nilikuwa na shida na mguu ambayo iliweza kupita kwa miezi 12.
My veins were paining for 12 good months. India mission is a mission unless the Lord speaks with a loudspeaker. I ain't going back there.
No, we're going to send Stephen.
Huduma ya India ni ambayo siwezi rudi hapo, lakini tunaweza tuma Steven.
Praise God. Because I want it soft. I want life soft. That mission, I slept on the floor at the Hyderabad airport. A floor like this one with tiles. I slept there for 4 hours. I was feeling like I am going crazy. And of course, I know I was fighting with principalities, of course. But that is a journey I don't want to undertake anymore. I slept there on the floor. I forgot. I put all my luggages kwa cargo. I didn't have the small bag to carry a shawl or something. But I got to a place I couldn't stand it anymore. I told Bishop, just watch over me. Wacha nilale hapa. Nikalala kwa floor. And I slept well and deep. And I woke up a bit sober.
Huduma hiyo niliweza kulala kwenye sakafu kwa masaa 4 na nikaweza kuumia sana.
So sometimes the road is going to be slippery. Sometimes it's firm.
Saa zingine barabara inaweza kuwa imenyoka, saa zingine ni mbaya,
Sometimes it's going to be dark.
saa zingine kunaweza kuwa na giza,
And sometimes there is light.
saa zingine kuna mwangaza.
That is the journey of life.
Hiyo ni hali ya maisha.
Now let's go to Elijah,
Tukaweze kwenda kwa Elijah,
because he's our case study today.
maana yeye ndiye tunasoma siku ya leo.
Do you see him going through all what I've mentioned here?
Unaona akipitia yale yote ambayo nimesema mahali hapa,
He has seen the hand of God
ameweza kuona mkono wa Mungu
in a way that most of you or us haven't seen him that way, in that dimension.
kwa njia ya kipekee ambayo hatujaweza kushuhudia maishani mwetu.
But chapter 19, where you read, becomes a defining moment for Elijah as a believer.
Lakini sura ya 19 iliweza kutuonyesha Elijah kama mtu ambaye anaamini Mungu.
That is why James talks about him and he says that Elijah was a man of like passions, like us.
Ndiposa Yakobo anaongea kuhusu yeye na anasema Elijah alikuwa mtu ambaye
Binadamu kama sisi. We might look at him and think because he saw the supernatural power of God, we might think that he is immune to the passions of men or to the journey of life.
alikuwa binadamu kama sisi. Tukimwangalia tunaona alikuwa tu mtu kama sisi, lakini aliweza kushuhudia na kuamini katika hizo nguvu za Mungu.
So what does he face first?
Ni nini alikumbana nayo kwanza?
He faces threats from Jezebel.
Anapitia nguvu kutoka kwa Jezebeli, kutisho kutoka kwa Jezebeli.
Threats, kutishwa. Jezebel, when she, Jezebel, azunguke kama biroli, aanguke kiambea, something, ndio ajue there is the power of God. But now it is this woman called Jezebel speaking words that are threatening the great man of God who has seen the power of God until Elijah coils.
Ni huyu Jezebeli ambaye alikuwa anaongea maneno ambayo ni ya kutishia na kumshusha mtumishi wa Mungu chini.
Oh, is it not Elijah who was calling the fire over the 50 captain for nothing?
Ama sio Elijah alikuwa anaitisha moto kwa wale watu ambao walikuwa 50?
Is it not the same Elijah who was called fire on Mount Carmel?
Sio yule tu Elijah aliweza kuitisha moto kule mlimani?
Why is he not calling fire over Jezebel?
Na mbona haitishi moto kwa huyu Jezebeli?
I mean, when you know something works, you know it works.
Kama unajua kitu inafanya, unajua inafanyanga.
You've tested it twice, so the best option would have been fire, come down, clear her. But Elijah coils. We begin to see the human nature of the man of God.
Elijah alikuwa na nguvu za kufanya hayo, lakini hakuweza kufanya juu ya hizo vitisho ambazo aliweza kupewa. Kwa hivyo alinyenyekea.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And so what is happening? He's beginning to run away from Jezebel and the area where he's in. And I want to bring across to somebody today that life will always, or sometimes, not always, but life will sometimes become threatening to you.
Nataka kuambia mtu mahali hapa ya kwamba saa zingine maisha yataweza kukupea vitisho.
Did you remember the COVID year? Do you know I was telling Samuel, you have cleared Form 4 very quickly, like the flash of an eye, you've cleared Form 4. He said, Mama, you've forgotten we've gone to school for 3 years only. I wasn't remembering that the kids who stayed in the COVID year at home have schooled for 3 years, 3 months. They haven't gone for 4 years.
Tunakumbuka wakati wa COVID, nilikuwa naambia Samuel ya kwamba amemaliza shule ya haraka na akaweza kunikumbusha kwamba waliweza kusoma tu kwa miaka 3.
Because they started their Form 1 in August. Then they did Form 1 2 terms.
Maana waliweza kuanza kidato chao cha kwanza Agosti.
Do you remember? They did Form 1 August last term and then January, and then they entered Form 2 second term.
That's what happened. There was a lot of confusion with Mutahi and Matiang'i. And
Kulikuwa na kuchanganyikiwa kwingi.
everything about COVID. But let me tell you, COVID was threatening to everybody. Just like monkeypox is threatening.
COVID ilikuwa inatishia kila mtu. Kama vile kuna mpox ambayo inatishia watu.
I've just seen right now when I went down from the first service, I saw that the government has called a meeting because the cases have really spread. So life can be threatening. Plagues are arising. The Bible says in the last day there will be plagues. So plagues are arising. Life can bring threats to you. You could be in a company where the boss threatens you, says you're not going to get promotion until or unless you sleep around with me. And that is either way, either a man, that is either way, a man or a woman.
Unaweza kuwa kwa kampuni
We have women who are bosses also.
pia unapewa vitisho na mkubwa wako ya kwamba hutaweza kupokea kuinuliwa kama hutaweza kuhusiana na yeye.
Can I bring this across to you? It is only by the grace of God that jobs are permanent.
Ni kwa neema ya Mungu ya kwamba kazi tu zinakaa.
I know I can't get an amen there, but let me tell you, this little years I have lived, I have seen it is just by the grace of God that you can work in one company from the day you set in from college until you retire.
Kwa zile miaka ambazo nimeishi, nimeshuhudia kwamba ni kwa neema ya Mungu unaweza fanya kazi mahali kwa miaka mingi hadi ukaweze kuretire.
Some jobs can be threatening when it comes to retrenchment, laying off.
Kazi zingine zinaweza tishia sana ikifika kwa kusimamishwa kazi.
And we saw that post-COVID, we saw that many people lost their jobs because of the COVID year.
Na tuliweza kushuhudia wakati wa COVID watu wengi waliweza kupoteza kazi zao sana.
We already know globally we have a failing economy. Are you not alive? Are you a Kenyan? So I know everyone is saying Kenya life has become hard. Go to UK, it is harder.
Najua kila mtu Kenya anasema maisha yamekuwa magumu, na ukienda hata Ulaya unapata hata huko pia ni magumu.
Because globally there is a recession. The economies are failing globally, and it is in the book of Revelation. It is clear, it is written, because we're in the last days, everything is falling apart, including economies.
Ni kitu ambacho kimeandikwa kwa Biblia na ni kitu kinatendeka dunia yote ya kwamba economy inaanguka kila mahali katika dunia yote.
It's a big threat. Marriages are threatening.
Ndoa pia zinatishia,
You don't know whether it will last.
hujui kama itadumu.
You hope it will.
Unakuwa tuna matumaini, unaomba kwamba itaweza kudumu, unakuwa na matarajio itadumu,
You pray it will. You expect it will. But you begin to see some signs that are threatening.
na kisha unaanza kuona dalili ambazo ni tishio, na hiyo ni maisha.
That is life. And when you face things that are threatening,
Na unapokutana na vitu ambazo zinakutishia na unaogopa
and you feel fearful, and you feel depressed,
na unasikia umeshikwa na stress na unasikia tena ni kama uamini,
and you feel doubtful, it does not mean that you don't have faith.
haimaanishi kwamba huna imani,
It means you are a human being.
inamaanisha wewe ni binadamu.
Praise God. It's not that you don't have faith.
Bwana asifiwe.
It means that you're a human being. You are experiencing life as it is.
Inamaanisha wewe ni binadamu, unapitia maisha jinsi ambavyo iko.
The only problem is when you stay in that situation or in that position.
Shida tu ni ukikwama mahali pale.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There was a man of God in the Bible called Hezekiah. He was threatened. The Bible says they wrote a letter to him. That king was called Sennacherib. Sennacherib was threatening Hezekiah and telling him, hakuna mahali, hakuna nation nimepiga vita yenye sikushinda, yako pia nitashinda. He threatened him. The Bible says, and he took a letter and he wrote to Hezekiah. What does the Bible say? And Hezekiah took the letter before God. He literally took the letter. Yani, hata hakumsomea, alimwambia jisomee. God, si unajua kusoma? Jisomee. And the Bible says when Hezekiah took the letter before God, God read. I believe God read because God acted.
Biblia inasema Hezekiah alipopeleka hiyo barua kwa Mungu, Mungu aliweza kusoma, maana aliweza kuchukua hatua.
God acted. Because when Hezekiah was threatened, he went into prayer.
Maana huyo Hezekiah alipopewa vitisho aliweza kwenda kwa maombi.
When Elijah was threatened, he ran away.
Elijah alipopewa vitisho aliweza kukimbia.
When the church in the book of Acts was threatened after raising a cripple, they got indoors, they prayed, and the Bible says, they say, and the Lord gave them boldness to preach the word, and the Holy Ghost came upon them, and they were baptized yet again. When you are threatened, you remember the angel said, wake up, eat and drink, for the journey is great. When you are threatened, your food is prayer. You get into prayer. You don't run away.
Unapopewa vitisho, chakula chako ni maombi, usikimbie.
Praise God. Do you know there are some of some daughters I've raised closely who have gone through life issues. I know their life issues. They come and say, they tell me, oh, I'm going through this. I want to fast. I say, no, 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 no. No, we are not fasting.
Kuna mabinti ambao wanapitia maisha ambayo huwa wananiambia
I say, eat and drink, for the journey is far. She knows. Say, eat and drink. I said, this one does not require prayer and fasting. Wewe unajuanga tu shida zote unafunga na kuomba. Hujawahi patwa na shida. We hujawahi. Kuna shida ikikupata, unapika ugali na sukuma na beef. To get not inner strength, physical, na kisoda ya Coke.
ndiposa ukaweze kupata nguvu.
Unakalisha hapo. Unasema acha nikule ndio nipambane na hii mlima. Cause nikiwa na njaa sitawezana. Let me tell you, if every trouble you have, you fast, you have not seen life. There is a side of life you have not seen yet. Kuna ile inakujanga unakula ugali na kikombe ya uji kando. Unashiba kama. Alafu unasema kuna maombi leo jioni. Because hiyo maombi hata inataka mgurumo. Inataka ukuje useme ai, ugurume na utravel. Inataka mtu amekula. Haitaki mtu wa tumbo empty. Kuna travel unaweza kuja kufanya hapa ufaint. Tuanze kufanyia first aid. Na mnaona Louis alienda na DNA. Kuna nasi mwingine. Praise God.
Bwana asifiwe.
So they know, she knows that. There's sometimes she comes and tell them, we are not fasting. No, we are not. Said, can we plan prayer? I said, no, we are not fasting, we are eating. Now tunaweza enda out CJ. Ukule kabisa. Ushibe. Ukisha shiba to strategize maombi na sio ya kufunga. Ni maombi ya kukula tukiomba, kukula tukiomba, kukula tukiomba. Hiyo maombi uijui, hujayapatia. Interpreter ananisikiza. Praise God.
Bwana asifiwe.
There are things that are threatening
Kuna vitu ambazo zinatishia
the church in the book of Acts.
kanisa katika kitabu cha Matendo.
Got into the closet. They were threatened. They were told, don't preach in that name. Don't preach in that name again. They were beaten.
Waliweza kujifungia waombe, maana walitishiwa.
They were threatened. They went and prayed for boldness.
Walienda wakaweza kuomba, wakaweza kupata huo ujasiri.
See, the meal that the angel gave Elijah is not a physical meal.
Chakula ambacho malaika aliweza kumpa Elijah hakikuwa chakula cha kawaida.
There is no meal you can eat twice, asubuhi na jioni, kupeleke 40 days. A 40 days journey, mugu, mugu.
Hakuna mila ambayo unaweza kula mara mbili.
Ukule breakfast na supper, ikupeleke 40 days, mugu. There is no meal like that. Now one bottle of water, 40 days in the jungles. One bottle of water asubuhi, one bottle of water. Akiba yako ya ndani ati ni maji bottles mbili. No, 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 no. Whatever the angel was giving Elijah was more spiritual than physical. And that's why I'm saying prayer is a key for you to find strength when people, jobs are threatening. The economy is threatening. The marriage is threatening. Friendships are threatening. Si umewachwa juzi.
Vitu zikiweza kutishika ni wakati huo ambao tunafaa tuende kwa maombi, maana maombi ndiyo kila kitu.
No, we don't run away.
Hatufai kukimbia.
We are not the type that will run away when life is threatening us.
Sisi sio wale wa kukimbia ambao wanakimbia kama maisha yamekuwa hivyo.
The Bible says, make your request known unto God.
Biblia inasema ukaweze kupeana ombi lako kwa Mungu.
Make your request known unto who? The problem is that when many people are faced with adversities and challenges of life, they spend a lot of time making their request known unto men, but they don't make their request known unto God. That is prayer.
Shida ni kwamba watu wanapopitia changamoto wanachukua jukumu hilo kuambia watu kabla ya kuambia Mungu changamoto zao.
That is prayer.
When we went to Kiganjo yesterday, I arrived early, of course, because I keep time. And one of the ladies was in church praying, was told, I think someone called and said, the woman of God has arrived. So she came and sat near me in the office. She said, she was worried. She said, it's already 9 and nobody has come. It's only me who has come in. I said, don't worry. I don't go with numbers. If you have come alone, even if the pastor is not here, I will preach to you. She said, really? I said, yes, I'll preach to you. And I'm nasita punguza ujumbe, I'll preach it the way it is, the way God gave it to me. She said, oh, they should come because the women here have a lot of problems. They need to come and hear and pray. She said, I've been here praying for 1 hour and nobody has come. She said, I don't know. She said, this was her. She said, I don't know why they should not even come to pray for their life. And already they have a lot of problem. And I said, oh, that sickness is common to man and to pastors. Because we tell them, come here, we pray. They don't want to come to pray, but they want to come to the office for counseling. Some of the things you're facing do not need counseling. Some of the things you're facing,
Mambo mengine ambayo unapitia haihitaji kuongeleshwa, inahitaji maombi.
some of the things you're facing are demonic forces. And demonic, you cannot cancel a demon.
Mambo mengine unapitia ni nguvu za giza na huwezi kuweza kuongelesha shetani.
The only remedy for a demon is to cast it out.
Kitu kile unaweza fanya ni kukemea huyo shetani
Not cancel it. Uki cancel and sindili ikae. And Sennacherib was sent back home.
nyumbani. Akaweza kurudishwa nyumbani.
The disciples,
Mitume wa Yesu
the apostles prayed and God gave them courage.
waliomba na Mungu akaweza kuwapea huo ujasiri.
See, they didn't stop preaching. They did not stop preaching.
Waliacha kwenda kueneza neno, hawakuweza kuacha kueneza neno, waliendelea.
They continued. Because they went to prayer when they were threatened.
Walienda kwa maombi wakati ule walikuwa wametishiwa.
The second thing that happened to Elijah is that he feared for his life.
Kitu kingine ambacho kiliweza kufanyika kwa Elijah ni ya kwamba aliweza kuongopea juu ya maisha yake.
The Bible says, and when he saw that, he arose. He arose and ran for his life. Some versions say, and he feared for his life.
Na alipoona yale na akaamuka na akaweza kuenda kuongopeshea maisha yake.
He ran for his life to Beersheba belongs to Judah and left his servant there.
Na akaweza kuacha mjakazi wake pale.
Let me say this.
Acha niseme hivi.
There's something in the Bible when Paul is talking to Timothy, he talks about the spirit of fear.
Kuna kitu katika Biblia Paul anapoongea kwa Timotheo anaongea kuhusu hiyo roho ya kuogopa.
The fear I'm talking about in the journey of life, I'm not talking about the spirit of fear. Fear has a dimension of being demonic.
Ile uoga ambayo ninaongea katika Biblia siongei nikisema ile roho ya kuogopa.
The spirit of fear is a crippling spirit,
Roho ya kuogopa ni roho ambayo iko na ulemavu.
a tormenting spirit.
Ni roho ambayo inasumbua.
But I'm talking about fear that is normal.
Lakini naongea kuhusu uoga ule ni wa kawaida.
That you're facing a threat,
Ya kwamba unapitia tishio
and the automatic thing to do as a human being, you fear.
na kama binadamu unaogopa.
Aren't you fearing Mpox?
Najua kila mtu anaogopa huo ugonjwa wa Mpox.
Auogopi ukijua isi spread. Sam aliniuliza nikimpeleka shule, anasema na ikispread nikiwa shule, nikisema we are praying and we are covering you. But that's an aspect of fear. Are you listening to me? That's an aspect. He's wondering, na ikifika shule, na it will affect and we are supposed to sit for our exams, you know? So there's an aspect of fear just as a human being. Amen?
Kuna ile uoga kama binadamu.
I don't want you to demonize everything.
Usichukue ni kama pepo.
Not the spirit of fear.
Sio ile roho ya uoga.
Probably something has happened and maybe, like I was saying in the morning, you've been called to the office because there was an error that was done in accounts or something, and a sudden fear arises in you. Are we going to be retrenched? That's not a spirit, that is a human response.
Kwa mfano ukiwa umeitwa ofisini kuna kitu kimetendeka pale, kama binadamu utahisi huo uoga na ni kitu cha kawaida.
And that is what Elijah was faced with.
Na hicho ndicho Elijah aliweza kupitia.
The writer of Psalms is a very real human being.
Mwandishi wa Zaburi ni binadamu wa kawaida.
He keeps saying that he has feared when the enemies arose against him.
Anaendelea kusema alikuwa na uoga wakati ule maadui waliweza kuinuka.
He says there is fear on every side because people are slandering me.
Anasema kuna uoga maana kuna watu wengi walikuwa wanamsumbua.
He says when he's going through the valley of Elah, David going to fight Goliath, one of the psalmists that we love so much, Psalms number 23, he begins to proclaim and announce loudly and say, the Lord is my shepherd, I shall not want. But there's one of the verses that he says I love. He says that though I walk through the valley of the shadow of death, that was the valley of Elah, because when he was going to fight Goliath, he didn't know whether his Me. How to dispel fear is to know who is on your side.
Aliweza kusema hata nitapopitia katika lile bonde la ila, najua Mungu yuko nami na nitaweza kuibuka mshindi.
Who is on your side? Don't fear whether job opportunities will come out. Who is on your side?
Usiweze kuogopa kwamba kama kazi zitakuja ama zitakuja, Mungu yunawe.
Don't fear about tomorrow. Who is on your side is how you're going to dispel the fear.
Usiogope kuenda kesho, maana Mungu yuko nawe.
Did you remember a certain time when Elisha was with Gehazi, and this king called the king of Assyria had sent some people to come and fight with Elisha? And Gehazi was so worried. And Elisha said, "Oh Lord, open his eyes." And when God opened his eyes, the Bible says, and when his eyes were opened, he saw upon the mountains the horses and the chariots of fire. He said, surrounding the area they were in. He told him, who is on your side is greater. The Bible says that greater is he who is with me than the one who is in the world. So when Gehazi saw in the spirit realm who was on their side, he started fearing about Assyria. And let me tell you, this is the faith that a believer should walk in. You don't have to see anything in the physical. You just got to know that God is on your side.
Hii ndio imani ambayo kila Mkristo anafaa kuwa nayo. Hufai kuogopa ni nini na kuzunguka, lakini unafaa kujua ni nani aliye ndani yako.
Nothing happening in the physical.
Hakuna kitu kinatendeka,
But you know within your knower that God is on your side.
lakini unafaa ujue ya kwamba Mungu yuko nawe.
Praise God that he never leaves you nor forsakes you.
Bwana asifiwe. Ya kwamba hataweza kukuachilia ama
He says in the Amplified Version that I will never, I will never, I will never, thrice, and I will never, I will never, I will never forsake you. 3 times he says, I will not forsake you. You got to know during times of fear that God is on your side.
Anasema mara tatu ya kwamba sitaweza kukuachilia. Kwa hivyo unafaa ujue wakati wa vitishio hizo ya kwamba Mungu yunawe.
That knowledge annoys the devil.
Huo ujuzi ambao tunakuanga nao kama Wakristo huwa inakwaza shetani.
That is why Sennacherib is asking, what confidence do you have, Hezekiah? Which kind of a confidence do you have? You're thinking that you can be able to defeat me when I have defeated all the gods of Avav, all the gods of Ashdod. He says, what kind of a confidence? You know, the devil gets annoyed when he sees a believer who knows who he is in Christ and who knows his position in the spirit and who knows how much they are equipped and how much they are protected. If God would open your eyes to see right now the angels surrounding you, you'd really shut up and say, oh God, forgive me.
Shetani hukwazika sana anapoona Mkristo anajielewa na anajua nguvu za Mungu ambazo zinaambatana na yeye.
Forgive me.
Kama anaweza tufungua macho, tunaweza kuona jinsi ambavyo malaika wanatuzunguka.
Have you ever seen when the president, okay, it happens in Africa because we are the third world. When the president and I think the MPs are passing by, hata Luthuli, tunaambiwa tutoke kando ati wapite. Mshawaiona? Magari zote tunapelekwa kando, wanakuja na kisiren, gari yao inawatangulia na bendera. Tunawekwa kando wapite. Do you ever imagine in the spirit that's how demons are put aside, you pass by? Do you ever imagine that? I tell people, people keep saying, even small kind of prayers.
Unaweza fikiria katika kiroho.
Mama, pray for me, I'm traveling to Mombasa. Just sit in the bus. Go.
Umewahi fikiria hivyo ndivyo mapepo huwa yanawekwa kando ukaweze kupita?
Doesn't the Bible say in the book of Psalms that he will command his angels to watch over you? God will command his angels to watch over you. When are they watching over you? Not just when you're asleep. They are watching over you when you are taking that shuttle from Nairobi to Kakamega. The angels are on duty.
Ndiposa Biblia inasema Mungu ataamrisha malaika waweze kukulinda, na ni wakati wote, hata unapoenda safari zako bado wanakuwa na wewe.
They are on duty. Unaona Mkristo mzima mzima sema mimi sikaangi mbele, napenda kukaa hapa katikati, hapo ndio accident iki happen, wa katikati ya wakufi. What kind of an ideology is that? And as long as you are in that vehicle and angels have been dispatched over you, those who are with you are safe. Didn't you read the story of Saul? Paul, the Bible says they are in the ship and there's a shipwreck and everything is scattered. Hiyo ship ilikatika yote. Maandiko inasema ya kwamba walipanda juu ya pieces za boat, za ship, ndio wafike kwa the Bay of Malta. But Paul stood and said, before God whom I serve. So the angel of the Lord appeared unto me at night. And what did the angel of the Lord say? That we are going to lose none.
Said, we shall arrive.
Na Paulo akaweza kusimama mbele ya Mungu na akasema malaika aliweza kunitokea usiku na akasema hakuna mtu mmoja tutakayepoteza.
And the time Paul is confidently telling them we shall arrive, hiyo meli imekatika into pieces. But the confidence he has in the God he has had, he said the angel of the Lord said at night, he approached me at night. He said that we shall arrive and we are not going to lose any of us. That is the confidence you have.
Paulo alikuwa na ujasiri akisema ya kwamba malaika alimtembelea usiku na kumwambia tutaweza kufika salama na hakuna mtu yeyote ambaye tutapoteza.
One day we were in the plane coming from Bujumbura with Pastor Stella. She says, she scared all of her. She says, you have to give me stories before, you know when the plane is taking off, before it gets somewhere. Said, you have to give me stories. I'm so scared of the skies. And I said, I had carried a shawl. I pulled up a shawl, covered myself to the head. I said, wake me up when we arrive. So, Pastor, are you serious? Pastor, are you serious? You know, she's like, how can you sleep? I said, just wake me up when we arrive. Because when I realized the secret of the protection of God of our believer, I settled every. Kuna watu hapa hawawezi wakawachwa kwa nyumba usiku peke yao. Nyumba tu na ni one bedroom na ni one room. Nyumba one room, one single hivi, hata haina rooms mingi. Karoom kamoja tu unaogopa sijui nini itaingilia wapi kwa ventilation ama watatoboa mabati. You're all shaken. Ati nitieni mtu anilalishe leo usiku. Did Bishop tell you kuna mtu alienda kulalisha akamnyonga usiku? Jirani wao alisema yeye wanaenda Kitale, akasema siwezi lala, nitieni Jose akuje nilalishe. Bishop akaenda kumlalisha usiku. They slept in one bed. That man usiku, kwa sababu kwanza hajazoea kulala na another person, amesahau aliitisha msaada wa protection. Usiku ameamka amemunyonga. Bishop anamwambia ni mimi, ni mimi. Anasema thief, thief, thief. Anasema ni mimi. Unanitaje thief na wewe ulisema nikuje nikulalishe? There are some people they can't, if you know you're that kind of a person, I'm speaking to you today. Now that is a spirit of fear. That is not now normal fear.
Kama unajua wewe ni mtu wa aina hiyo, wewe ndiye naongelesha leo ya kwamba hiyo ni roho ya kuogopa.
That is a spirit of fear. Can you tell your neighbor you're protected?
Ambia jirani ya kwamba amelindwa.
He says that he will dispatch his angels over you. He says so that your foot will not slip. Yani ati mguu yako isiteleze. No accidents, no incidences, whether you are by road or by air or you're just walking. No accidents. Hizo vitu nasikianga ati alikuwa anatembea kando ya barabara akagongwa na pikipiki. Sio portion yako. Unagongwaje na pikipiki malaika wakuwa wanakuchunga? But I'm not saying you walk carelessly. Praise God.
Na sisemi tu mutembee hivyo ovyo ovyo,
So that your foot will not slip.
ya kwamba mguu wako hata hautateleza, utalindwa na malaika.
Don't you know that?
Unajua hivyo?
Praise God.
Bwana asifiwe.
So whenever you get into a matatu, into a plane, wherever, just sit there and declare that the Bible says that I am blessed when I go out and when I come in.
Wakati wote unaosafiri kwa matatu ama kwa ndege,
And the Bible says forevermore.
keti hapo na uweze kunena umebarikiwa unapoenda na unaporudi. Na Biblia inasema saa zote na milele na milele nimelindwa.
Milele na milele. I am blessed. I go up to Kisumu, go to Kisumu blessed. I'll come back to Nairobi blessed. I am blessed. You just do a declaration, uweke shuka kama uko na shuka, ujifunike, ulale, uambie mwenye ako karibu tukifika Nakuru kukula uniite tukule. Si kushinda kila saa, hata nani anaenda kugonga break unagonga na yeye. Break zako ziko hapo. Let me finish it. Two things more. The other thing that he faced is isolation.
Kitu kingine ambacho aliweza kupitia ni upweke.
Hii kwanza na Gen Z bana. Isolation.
Kujitenga na upweke.
It is never in the mind of God
Iko katika mawazo ya Mungu kutoka mwanzo ukaweze kukaa peke yako.
from Genesis for you to stay alone. Doesn't matter whether you feel you're a failure.
Haijalishi ya kwamba unasikia ni kama umeanguka.
Doesn't matter whether you feel threatened.
Haijalishi ni unasikia ni kama umepewa threats.
Doesn't matter whether you feel stupid,
Haijalishi ni kama unasikia umjinga,
like you don't belong.
ni kama haufai.
It is never in the mind of God.
Haiko katika mawazo ya Mungu.
He says it is not good
Anasema sio vizuri
for man to be alone.
kwa mtu kuwa peke yake.
I know you relate that to marriage,
Najua unaiweka katika ndoa,
but I want us to relate it to life.
lakini nataka tuiweke katika maisha.
Why do I want to relate it to life?
Kwa nini nataka tuiweke kwa maisha?
Because even when Jesus was sending the apostles to preach, the Bible says he took them two by two.
Maana hata Yesu alipokuwa anatuma mitume aliweza kuwatuma wawili kwa wawili.
It is not in the intention of God.
Haiko katika mawazo ya Mungu.
We have different needs.
Tuko na mahitaji tofauti.
We have financial needs, emotional needs, social needs.
Tuko na mahitaji ya kifedha, tuko na mahitaji ya kihisia, ya uhusiano.
Are you listening to me? Spiritual needs.
Mnanisikiza?
Needs are diverse.
Mahitaji ni tofauti.
And the need of a friend relationship is not lesser.
Na hitaji ya uhusiano na kuwa na rafiki haipuuziliwi.
See, the Bible says, and he arose and went to Beersheba, which belongs to Judah, and he left his servant there. Have you ever gone through a moment when you feel, this is Gen Z's statement, that I need space, my time, my space. I just felt like I need to not to withdraw really, but said I was feeling I don't want to be with people. I just want to be alone. I just want my time. I just need my space. Let me tell you, whatever you're calling it, it is depression.
Umewahi pitia kitu ukasikia unahitaji tu nafasi yako?
Whatever you are calling it, that is depression. Depression is what leads people to isolation.
Depression ndio huwa inasukumia watu katika hiyo kujitenga.
Praise God. That is what Elijah felt.
Bwana asifiwe.
He became depressed. How can you be threatened na Jezebel alafu uache servant wako? Simwambie twende na wewe kwa sababu sijui mwanamke anataka kufanya nini. Ndio at least mahali naweza tokezewa. Two are better than one, the Bible says. Can you go to that scripture I gave you during the cold season? And I encourage all of you to get married. I told you get married.
Wawili ni wazuri kuliko mmoja. Tunaweza angalia katika sura ambayo tuliweza kunenea.
There's no way you can be sleeping with 7 duvets. That need of warmth can be settled via marriage.
Hauwezi kuwa unalala na duvet 7. Hiyo joto inaweza suluhishwa na mtu.
Say it with confidence. Inaweza suluhishwa na mtu.
Inaweza suluhishwa na mtu.
Sio joto yote inaletangwa na blanketi. Praise God. It is not only the blanket that can solve your need of warmth.
Sio blanketi tu itakuletea joto.
Some people have suffered. Actually, some of the people who are saying here, ati oh, baridi tumekukosea, mbona umezidi, watu wakina gofu, kwani mmefungulia? Ni kwa sababu ya suffering. Ni kusuffer.
Watu wameteseka.
Yeah, some people are suffering.
Watu wameteseka na baridi.
So two are better than one because they have a good reward for their labor. Okay, go to 10. Okay, where did you start? For if they fall, one will lift up his companion, but woe unto him. And Biblia inasema ole wako. Yani ole wako ni kama hata Mungu ameweza kukuhurumia. Ole wako, woe unto him who is alone when he falls, for he has no one to help him up. Okay, let's go to the other, number 11. He says, again, if two lie down together, this is what I was telling you. Now you see it is in the Bible. Nasema, if two lie together, they will keep what? It is in the Bible. That is why if you are a couple, msilale huko na huko.
Iko kwenye Biblia.
Kama kitanda yenu ni kubwa ni 6 by 6, pataneni katikati. There is no way.
Kama mko kwa ndoa mnafaa kukutana pale katikati.
No, hii maendeleo imekuja kuharibu mambo mingi sana. Ati kitanda yetu ni 7 by 7. Bwana analala ile kona, hapa katikati mnaweza panga watoto wengine 6. No, in such kind of a setup, if the Lord has blessed you with a bigger bed, 7 by 7, agree to be having a meeting at the middle. Yes.
Mkiwa mmebarikiwa na kitanda kikubwa kama hicho, mnafaa msikizane, muwe mnakutana pale katikati.
Yeah, msikizane kwamba every day we meet here at the center so that we keep warm.
Ndiposa mkaze kupeana hiyo joto.
Okay, it's not a marriage seminar, but I would have told you something. So, but now,
Sio mkutano wa ndoa, lakini nawaambia kitu.
and then he says, but how can be someone be warm alone? How? The only thing you can do, utavaa kofia, uvae scarf, alafu uvae socks, alafu uweke blanketi na duvet, alafu uweke heater. That is a lot of suffering. That is a lot of suffering. How can one be warm alone?
Huko ni kuteseka kwingi.
How?
Aje sasa, aje.
Unaweza kuwa na joto peke yako aje?
Hata Biblia inasema haiwezekani. It's not possible. You can employ every other thing you want to, but the Bible prohibits. Hey, you can't be warm.
Unaweza tumia njia zote, lakini Biblia inakataa.
Hata kama umejifunika hivyo, utoke tu kidogo uende haja kidogo tu, ukirudi unatetemeka because you have to recreate warmth again. But if there was someone,
Hata ukitoka nje lazima tena uweke hiyo joto tena.
they say to Jesus that there's a family of some brothers. I thought those brothers were cursed. There were 7 of them. They married the same woman, 7 of them. They said he married the woman, the man died. The second one married the woman, the man died. The third one married, the man died. The fourth one, he said up to the 7. They came and said, the Pharisees, he said, and she's going to be whose husband when we go to heaven? Jesus said, in heaven there is no marriage. Yes, the Bible said, in heaven, he said, mumekosea. In heaven there is no marriage. Ninawachochea. Oe, oaneni. Oleweni, olewa. Ninawachochea. Because there is a life we'll have to live here, we won't live there. I tell you.
Hakuna maisha ambayo tutaishi hapa ambayo tutaishi huko mbinguni.
Mimi nakwambia mbinguni hakuna introduction utasimama useme mimi ni Mrs. Githinji. No. Hakuna.
Mbinguni hakutakuwa kujitambulisha kwamba wewe ni mke wa fulani.
Your name is written in the book of life, and it is not written Mrs. It is written as it was written in your birth certificate. Not Mrs. Wacha kushinda hapo ukitutisha. Ukitutisha jina yako ni nani? Mrs. Ng'ang'a. No, you wait. Mbinguni utatuambia jina yako ni nani halisi. Because there, Jesus said, there is no marriage.
Na Yesu akasema kule hakuna ndoa.
So if you are keeping warm, keep warm now.
Unafaa kuweka joto sasa.
I want the last one. That's why that is the scripture I want to look at.
Nataka ya mwisho.
Verse 12. Don't worry. Don't worry even if it is not coming out the way you want. Though one may be overpowered by another, who can withstand him? A threefold cord is not quickly broken. Someone can overpower you when you're alone. But when you are two, you cannot be overpowered. That is why God does not want you to be alone. Does not want you to be isolated. Doesn't matter how you feel. It doesn't matter whether you feel you don't belong. In that same place you feel you don't belong, God has a friend. And I'm not talking about relation. I'm not talking about a friend in terms of sexual relationships. No, I'm talking about social, a friend, a good man friend, a good lady friend. They are there. Where God has positioned you, they are there. Don't come to his side and say, I feel out of place. I have no friend. It is your problem. All these are not animals. They are people. So it is you to ask the Lord to lead you to a good friend.
Usije ukasema una rafiki. Hawa si wanyama, ni watu. Unafaa kuwa na rafiki mmoja ambaye unaweza tembea naye.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Friends are important.
Marafiki ni watu wa muhimu.
Relationships are important.
Mahusiano pia ni vitu za muhimu.
And I know you are hurt in a relationship, but that will not make you conclude and say, men are beasts. Which beast? Which beast?
Najua uliweza kukwazwa katika uhusiano, lakini hilo halisikufanye ukaweze kusema wanaume ni wanyama.
And say women are what? Daughters of what? You are called daughters of Jezebel and sons of Nebuchadnezzar and Pharaoh. Whatever you want to phrase it. The thing is, you will have to heal so that you move on and fulfill the scripture that God said, it is not good for man to be alone. That is the will of God for you.
Itabidi upone na uweze kutimiza hilo neno ambalo linasema hufai kuwa peke yako, maana hiyo ndio mapenzi ya Mungu.
That is the will of God for you. And in life journey, there are things that will come overwhelming you, wanting you to isolate. You have to make a choice and say, some people, sometimes I don't, as a pastor, I hear things, I see things. Mtu ni mshirika wa Hillside, anapitia shida, inabidi umtafute haumuoni, unaona ameenda silent hadi mtandao, unamuuliza nini, aki yale ninayoyapitia. Am I an angel to know? Me as your pastor, am I an angel to know yale unayoyapitia? Why don't you reach out to me and say, Pasi, I'm going through this and this stuff. Pray for me. Or Pasi, I cannot know.
Mimi ni malaika nikaweze kujua yale ambayo unapitia.
I cannot know. But someone just decides because I'm going through a lot, let me isolate. Hata pastor hatajua, hata kiongozi wa nini, wa mama hatajua. You just isolate and you think that umeconquer the world by isolation. By the time you are coming back, utakuwa umegongwa na shetani. Oh. Okay, let me show you one scripture before we go to the Acts 14.
Mtu anasema sababu ya yale ninapitia, wacha nijitenge badala ya kumfikia mchungaji.
Acts 14:19.
Nilipitia hali ngumu na unaipeana kama testimony. Hata mamangu hakujua sikumpigia, hata dadangu sikumwambia, hata cousins wetu sikuambia, hakuna mtu anajua, ni mimi peke yangu. Hiyo sio testimony. Ni kaka ka aspect ka ujinga. Because the devil knows that when you are alone, he will beat you. Usitoe testimony ati ni mimi peke, ati ni mimi peke yake, ni mimi peke yangu ninajua niliamua hii ni yangu nikae nayo.
Shetani anajua ukiwa peke yako ataweza kupiga.
Unakaa na nini? Isolation. You are nursing a demon. It will kill you. Praise God. Then the Jews from Antioch and Iconium came there, and having persuaded the multitudes, they stoned Paul and dragged him out of the city, supposing him to be dead. Now, if you understand the whole aspect of how the Jews operated when they were killing someone, walikuwa wanakuchapa ile wakingoja dakika za mwisho ukufe, because they don't want you to die in the city. Lakini wamekuchapa kifo ambao wamehakikisha you are just about to breathe your last breath. So because they don't want you to die in the city, they drag you out of the city and they take you to the gates. Are you getting? Because they believe mtu akikufa kwa city yao, hiyo damu wataulizwa. Are you getting? So they have beaten Paul, the Jews in Antioch. When they stoned him, wanangoja tu mahali katakufia. The Bible says they dragged him out of the city, supposing to be dead. Let's go to verse number 20. He says, however, when the disciples gathered around him. Do you see prayer here? There's no prayer.
Tunaona maombi mahali hapa?
Is there prayer here?
Hakuna maombi.
The Bible does not say, and the disciples prayed for him, because not everything is solved by prayer.
Biblia haisemi ya kwamba mitume wakaweza kumwombea.
There's something that is solved by the surrounding and the company of believers. He says, when the disciples gathered around him, what happened to the man who was supposedly dead?
Kuna vitu ambazo husuluhishwa na maombi na kuna zingine ambazo zinasuluhishwa na wenzako.
No, read it well. How is that possible?
Hiyo inawezekanaje?
How is it possible that a man was supposedly dead, the believers surround him, they don't pray, they don't decree, they don't sing a worship song, but they surround him, and in the surrounding of the brethren, he rises up and goes to the next mission.
Hiyo inakuwaje ya kwamba hawakuomba lakini aliweza kuzungukwa na wenzake na kisha anaweza kufufuka na kuenda katika huduma zake?
When you isolate yourself, it is when you isolate, it is to your disadvantage.
Unapojitenga wewe ndiye unajiharibia ama unajiumiza.
There's a company of people you can keep,
Kuna watu ambao unaweza weka kwa karibu na waongei kwa wingi,
and they don't talk much. But when you are discouraged, you become encouraged.
lakini unapokuwa chini wanakuinua.
When you are lonely, you feel you have company.
Unapokuwa na upweke unajihisi uko na watu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
May the Lord give you such friends in the journey of life.
Mungu akaweze kupea marafiki kama hao katika maisha yako na safari yako ya maisha.
Even those friends that we keep criticizing of Job, they are better when they sit there silent. They are better than when you are isolated.
Hata hao marafiki ambao huwa tunasema
Marafiki wa Job walikuja, maandiko inasema wakamwangalia wakanyamaza siku 7. It is better as long as you are in the company of brethren, hata kama mumenyamaziana, it is better than when you are outside there locking the doors for yourself. Locking yourself.
afadhali ukuwe na watu hata kama wamenyamaza, like kuliko kukua pale umejifungia wewe mwenyewe peke yako.
The last one,
Ya mwisho,
he wanted to commit suicide.
alitaka kujitia kitanzi.
You see what is leading to the other? Because isolation.
Unaona kile ambacho kinaongoza ni hiyo kujitenga.
The next thing you will begin to decide, si ujue maisha ni ya muhimu kweli. Alafu wewe unaenda unajiisolate, hautuongeleshi na uongeleshi mtu na umezima simu, alafu unasema wanipendi, wanitafutangi, tukutafuta na makinya ama tunakutafuta na nini hasa? Because hata simu umetuzimia. Ati hata hiyo kanisa ni kama wanipendi, unajua tangu sijaenda wanitafuti. I have some leaders. I ask them, fulani ako wapi? Alizima simu. So some of you, the problem with the city church is that we come from very far. Mimi sasa kitambo niende kwa kina Riga sio Kimau, seriously. Nitaanza wapi kutafuta Riga nyumba kwa nyumba sio Kimau?
Shida ya huku mjini ni ya kwamba tunatoka mbalimbali na ni ngumu kuanza kutafuta mtu kuenda kwake na anaishi mbali.
Say he has just, say for example, he has just disappeared. In the village it is easy. Mnajua fulani anatoka pale, fulani anatoka pale. Tukikosa kanisa tutaambiana kwa baada ya ibada tupitie ng'ambo ile tukuone dada fulani hajakuja. In the city you have to be deliberate about keeping the fellowship. Be deliberate about it.
Kijijini ni rahisi maana tunajua watu mahali ambapo wanaishi, lakini huku mjini inakuwa ni jambo ngumu kufuatilia mtu.
So he's isolated. The other thing he says he leapt and slept under. He says, but he himself took a day's journey into the wilderness. He came sat under the broom tree. He prayed that night that he might die. He said, it is enough now, God, take away my life. That is suicide. Anytime you begin to tell God, Before your time, you are telling God, can we enter a deal of suicide? That's what you're telling him.
Ile wakati ambao unaanza kuambia Mungu akaweze kuchukua maisha yako, hiyo ni kama kuhusisha Mungu katika kujitia kitanzi kwako.
And that's what isolation does.
Na hiyo ni jambo ambalo hukuja kutokana na kujitenga.
You stay indoors.
Unakaa umejifungia, hata uogi,
You are not even bathing. Life is too difficult for me.
maisha ni magumu kwangu.
As if it is your own. When we have the SPG, the mentorship for the pastor's wife, we do group work. We hear things. And someone mwenye alikuja hapa akifikiria ati ako na maneno anakuja aniambia, ma'am, Pastor Ruth, you know. Aniambia, nilikuwa nafikiria nimebebana. Kumbe kuna wengine wanapambana. Anasema, let me shut up and praise the Lord. Because sometimes you'll hear the story of somebody. Have you ever gone to hospital when you are very sick? You are bending like this. You're almost telling the nurses, carry me, carry me, bring me a wheelchair. And then when you arrive at the hospital, you see people who are now sick. And you decide,
Umeenda hospitali ukiwa hapo umelemewa, lakini unaona kule hospitali watu ambao wamezidiwa
una decide wacha nipone.
na unapona.
Unasema hata nisione daktari, ule ni mgonjwa. Mimi, mine is a joke. That one is sick. Wacha nipone tu. Well, let me just, wacha nikameza tu Panadols, I'll be okay. You go to hospital, see people who are critically ill, you heal.
Unaenda hospitali unapata watu wamelemewa kule, wewe mwenyewe unasahau ulikuwa mgonjwa, unapona.
No, isolation makes you not hear other people's story. Kuna watu wako na mahadithi hapa waki. Well, I love what Pastor said. She said, you might look like the people in that city. When you look at them, the land is pleasant, but the water in the land is bad. So sometimes don't see us dressed up and think everything is okay. I asked a woman, why do I call you for the mentorship of pastors' wives and you don't come? She said to me, because she was going through a lot of stuff. She said, because that time I was going through a lot of stuff and I did not want to see anybody smile. Yani, amepitia mambo hadi akiona wengine wakismile inamkasirisha. Nikamwambia sasa ungekuja ungesikia za wengine, ujue wewe uko kwa wheelchair, wale wako ICU. Yes. She said alikuwa anaona watu wakismile anasikia hasira. Ati wanacheka. How can they afford to smile? That's why you come here and you put a long face like the donkeys. You stop.
Alikuwa anasema anasikia watu wakicheka inamkwaza, na ndiposa watu kuja wameweka sura za kazi
You stop. Mrefu kama ya punda.
refu kama ya punda.
But you don't know there are some people here who are also ailing more than you are ailing.
Na ujue ya kwamba kuna watu mahali hapa wanapitia magumu kuliko wewe.
But we dress up and show up.
Lakini tunavaa na kisha tunatokelezea.
Yes, that is our nature as believers. We dress up and show up. Do you want us to start wailing at the gate? Tukisema, baraza kuja, amadi kuja, watu wote kujeni, kwangu kumewaka moto. No! We dress up and show up. And when the worship team leader says, lift up your hand, we almost want to lift up our legs. We are worshiping the Lord with all that we are because we know who we are.
Tunavaa na tunatokelezea, na tunaposifu mahali hapa tukiambiwa tukaweze kuinua mikono, tunasikia kuinua hata miguu, maana tunajua Mungu ambaye tunaabudu.
Yes. Kuna kiongozi mwingine wa ibada huko Sotika alisema, badala aseme inueni mikono, alisema inueni miguu. Alikuwa anaitwa Jackson. Jackson alisema inueni miguu. We went to a moment of laughter. We could not worship. Tunaanza kuimagine.
Hatungeweza kuabudu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Suicide.
Kujitia kitanzi,
Journey of life.
hali ya maisha
You begin having, let me tell you, all these things, it is part of being human. It becomes a challenge, challenging to you as a human being when it becomes constant. Ya kwamba it is an event, a circumstance, something that has happened in your life threatening you, and you stay in it and never come out. Something that makes you fearful, you stay in it and never get a solution out of it.
huwa inakuwa changamoto.
Something that wants to isolate you, you stay in it and never, it now becomes threatened because it's now constant.
Huwa inakuwa changamoto ukilichukua jambo hilo na kukosa kuchukua hatua, lakini unakwama mahali pale.
Let's see a man here called Job. Mnajua Job?
Wacha tukaweze kuona mtu katika Biblia ambaye anaitwa Ayubu,
Ameshikwa na suicidal thoughts.
ambaye aliweza kushikwa na mawazo hayo ya kujitia kitanzi.
Job 3.
Ayubu 3.
Verse 1. I want us to go through that journey. I have 5 minutes. He says, after this, Job opened his mouth. What did he do? There are people who say, I don't even celebrate my birthday. They are cursing their day.
Kuna watu hata huwa washerekei siku ya kuzaliwa.
Anybody listening to me who does not celebrate a birthday, come out clean. There's a reason why you don't celebrate it. Because you don't admire your life.
Mtu ambaye yuko hapa na huwa asherekei siku yake ya kuzaliwa, kuna sababu ambayo huwa usherekei.
Ati hata niliona mmenipost, sikuwa ninakumbuka ni birthday yangu.
Maana
I mean, we are remembering you were born.
tunakumbuka ya kwamba wewe ulizaliwa.
You don't remember, we are remembering for you.
Wewe ukumbuki, watu wengine wanakumbuka.
Hati nilistukia wamenipost, mimi sikumbuki ni birthday yangu. Are you serious? What? What? Even when I am 80, I will still celebrate. Mimi birthday yangu, acha nikuambie, tabia yangu, my culture, personal culture, I have to go to the studio. I have to get a makeup artist. I have to do it good. I have to celebrate it. Even when I'm 70, I'll still do it.
Hata nikiwa 70 na 80 bado nitasherehekea.
I'm proud I was born.
Maana ninajivunia kuzaliwa kwangu.
So he opened his mouth, he began to curse the day of his birth. Ati hata sitakai kukumbuka hiyo siku. Ni kama ukizaliwa ulikuwa unajua, unajijua, unajielewa. Ni kama ni siku ya accident utakai kukumbuka. Just keep quiet.
Akafungua mdomo na akaweza kulaani siku ya kuzaliwa kwake.
Let's go. Verse 2. He says what? And Job spoke and said, ameanza. He says, may the day perish on which I was born. This is suicide. Say, may the day perish and the night in which it was said a male child has been conceived. Yani, ile siku mama anakuwa kwa birthing tool, midwives wanamwambia ni kijana. Anasema hiyo siku nimeicurse. Yenye walitangazia mama yangu ati amezaa kijana. That is suicide.
Hiyo ni kujitia kitanzi.
He says in verse, may that day be darkness. Birthday yake anaitangazia giza. May that day be darkness. May God above not seek it, nor the light shine upon it. Birthday yake. Ile tunakuandikianga happy birthday, happy birthday Riga. May you shine brighter and brighter, grace upon grace, enjoy the goodness of God. Oh, unatuandikia Facebook, may the day be darkness.
Ile siku ambayo huwa tunakutakia mema,
May God above not seek it. May not light shine upon it. Verse number 5, he says, may darkness and the shadow of death claim it. Siku yake ya birthday. May a cloud settle on it. May the blackness of the day terrify my birthday. See, he says in verse number 6. He says, as for that night ile nilizaliwa, may darkness seize it. May it not rejoice among the days of the year. Yani, Mungu ondoa siku yangu ya kuzaliwa kwa siku za mwaka huo. Yani kama ulizaliwa April tarehe 12, unaambia Mungu toa tarehe 12, turukange April 11 tunaingia April 13. Hivyo ndio anasema, may it not come into the number of the months, hata mwezi ondoa. Oh, may that night be barren. May no joyful shout come into it. May those who curse it, who curse the day, those who are ready to arouse Leviathan, curse that day. Yani amesema hata wale wachawi ambao hulaani siku, anawaita, kujeni munilaanie hii. Kama laana yangu haijatosha, kujeni mulaani birthday yangu, imenichosha. Kwa nini nilizaliwa? That is Job for you.
huyo ndiye Ayubu kwako.
Job 10, 18, 19, and I finish. Now I finish.
Ayubu 10 mstari wa 19.
Now I finish as a preacher. I finish. Nasemanga si nimepeana Biblia? I finish.
Namaliza.
He says, why then have you brought me out of the womb? God, I don't want you to give up with life.
Bwana asifiwe.
It might be dark today, but light is on the way.
Inaweza kuwa leo hakuna mwangaza, lakini mwangaza ukaweze kuwa njiani.
It might be rough today, but God will make the road smooth sooner or later.
Inaweza kuwa giza leo, lakini Mungu akaweza kutengeneza njia.
You might be going through an uphill today or crossing through the valleys of life, but there will come another different season.
Unaweza pitia milima na kupitia mabonde ya maisha, lakini itakuja majira mengine.
Can you tell me a different season will come? Don't conclude your life now.
Usiweze kumaliza maisha yako sahi.
Don't give up yet now.
Usiweze kufa moyo sahi.
Don't throw in the towel now. A different season will come.
Majira mapya yaja.
Eat and drink, for the journey is long.
Kula na ukunywe maana safari ni ndefu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So you're not giving up right now.
Maana usikufe moyo sahi, safari ni ndefu.
The journey is still long. It's just a phase. It's just a season.
Ni wakati wa majira tu, lakini mambo yatakuwa sawa.
But it will get better. When it gets better, you will sing a song of deliverance,
Ukiwa sawa utaweza kuimba wimbo wa ukombozi, wimbo wa kuweza kumuinua Mungu, wimbo wa kushukuru, ushuhuda wa ushindi,
a song of praise, a song of thanksgiving, a testimony of victory. The season is about to change.
maana majira yako karibu kubadilika.
Don't give up yet.
Usije ukafa moyo, usije ukajitia kitanzi, usijitenge, usikimbie, kaa tu, Mungu atakutembelea.
Don't commit suicide. Don't isolate. Don't run away. Just stay. God will visit you. Stand up on your feet and pray for yourself.
Mkaweze kusimama kwa miguu yenu na kujiombea.
Have you been blessed?
Umebarikiwa.
Don't curse the day you were born.
Usilaani siku ambayo ulizaliwa.
Call us for that birthday party.
Enda ukaweze kutualika tukasherekee.
Let us celebrate.
Tukaweze kusherekea.
Hata kama tutakunywa maji, wacha tukunywe maji kwa sababu ni birthday yako. Praise God. Nunua maji na Tropical. Kwa sababu maji ni plain. Tropical italeta ka sweetness. Wacha kusema hata sina cake. It's not a must to celebrate it with a cake. The fact that you were born is enough. Anybody saying the fact that I was born is enough?
Kuzaliwa kwako tu kumetosha. Kuzaliwa kwako kumetosha.
Oh, my birthday calls for a celebration. And I believe yours too, okay? I believe yours too, okay? So don't just give up for any reason.
Usije ukakufa moyo kwa sababu yoyote.
Moto wa roho, moto wa roho, moto utushukie. Moto wa roho, moto wa roho, moto unishukie. Moto wa roho, moto wa roho, moto unishukie. Imba nguvu, nguvu za roho, nguvu za roho, nguvu zinishukie. Nguvu zake, nguvu za roho, nguvu za roho, nguvu zinishukie. Uwepo wake, uwepo wa roho, uwepo Feel like you are despairing,
Mahali ambapo unasikia ni kama umefika mwisho,
you're going to leave here with hope.
utaweza toka mahali hapa na matumaini.
Where you feel like you're fearful,
Pale unasikia ni kama unaogopa,
you're going to leave here with courage,
utaweza kutoka mahali hapa na ujasiri, maana Mungu yu nasi akaweza kukupa nguvu.
because the Lord is with us to strengthen you. The journey is still long.
Safari ni ndefu, usiweze ukakufa moyo, usiweze kufa moyo,
Don't give up yet. Don't quit yet. Don't Shuka na nguvu zako we.
Shuka na nguvu zako, Roho utushukie.
Shuka na nguvu zako we.
Sadabosia, shuka na nguvu zako, Roho utushukie.
Utushukie. I pray in the mighty name of Jesus
Naomba katika jina la Yesu Kristo,
that everything that is demonic
kitu chochote ambacho ni cha ushetani,
that comes to destroy,
ambacho huja kuharibu,
to destruct, to kill
watu wako,
the good work that the Lord began in you,
kazi nzuri ambayo Mungu aliweza kuanzisha kwako,
that the Spirit of God will address it by his fire
Roho wa Mungu ataweza kushughulikia kwa moto katika jina la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus. Father, I commit your sons and daughters before you.
Baba, naleta wana wako mbele yako,
They come here with a cry.
wanakuja mbele yako na kilio,
Some of them are very desperate.
wengine wamefika mwisho,
They want to see you.
wanataka kukuona.
I pray that your hand will be stretched forth upon their life.
Ninaomba ukaweze kunyosha mkono wako katika maisha yako.
In every darkness, let there be light.
Mahali pote pana giza pakaweze kuwa na mwangaza katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Straighten the path for them.
Ukaweze kuwanyoshea njia yao.
Every rough road, make it straight for them.
Barabara zote zimeharibika, ukaweze kunyosha, ukaweze utukufu wako, ukaweze kuwapea nguvu katika nyoyo zao.
To the glory of your name. Encourage their hearts. You said that for those who mourn in Zion,
Mungu, na katika wale wote watoka kashinda tofauti,
you said you give them an oil of gladness.
ulisema ukaweza kuwapatia nguvu.
They came in Zion mourning this morning.
Tunakuja mbele yako asubuhi ya leo,
But we pray that as they live, let them live with an oil of gladness in their spirits.
wanapotoka mahali hapo wakaweza kutoka na nguvu mpya zako,
For every spirit of heaviness, you give a garment of praise.
maana kila roho yote ya uzito huwa unapeana nguvu zako za kuinuliwa.
We pray that they will be able to praise you after this, because that spirit of heaviness is broken in the name of Jesus.
Tunaomba wakaweze kukusifu baada ya haya, maana hiyo nguvu ya uzito imevunjwa katika jina la Yesu Kristo.
We pray where there is ashes, may there be beauty springing forth in their lives miraculously in Jesus' name.
Tunaomba mahali pote ambapo pana machungu pakaweze kukua na urembo, ikaweze kukua katika maisha yao, ikaweze kukua kwa miujiza.
Where there is no way, make a way for them.
Pale pote hapana njia, ukatengeneze njia.
We refuse suicidal thoughts.
Wale wote wanako na roho ya kujitia kitanzi, wale wanataka kujitenga,
Any spirit that wants them to be isolated, we rebuke it and we cast it out in Jesus' name.
tunaivunja na kuitupa katika jina la Yesu Kristo.
Oh Lord, we pray that you'll fill their hearts with courage to face tomorrow.
Mungu, tunaomba utawapatia nyoyo zao nguvu na ujasiri ya kupitia kesho,
You'll fill their hearts with boldness
ukaweza kuwajaza na nguvu za kipekee,
to wake up and try just one more other time.
wakaweze kuamuka na kujaribu mara tena, hawataweza kufa moyo.
They will not give up. Raise up a standard.
Ukaweze kuwainulia kiwango,
For you say that when the enemy comes in like the flood, the Spirit of the Lord will raise up a standard against him.
maana unasema adui anapokuja, Roho wa Mungu ataweza kuinua kiwango kingine kipya.
Raise up a standard against the enemy.
Enda ukainulie kiwango kupitana na maadui,
Scatter the enemy for them. Put him at bay
enda ukaweze kuwaondolea maadui wote
and help them overcome every challenge, every difficulty.
na wasaidia ukaweze kuwa washindi. Machangamoto zote, magumu yote,
You said that the Lord is the lifter up of my head.
unasema Mungu ataweza kutuinua,
I pray that you lift up their head once again.
na naomba wakaweze kuinua vichwa vyao tena, wacha wasiweze kuinamishwa na aibu.
May they not be bowed low. After this service,
Baada ya haya, wacha wakaweze kupata nguvu mpya.
may they be full of strength. In Jesus' name, we pray and we believe.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amen. Give God a mighty clap.
Kaweze